Naitwa Abdallah Mambi, kaimu meneja msaidizi idara ya forodha mkoa wa Mara. Siku ya leo tarehe 19 tumepata kutembelewa na wataalamu wa uwezeshaji kutoka ofisi ya kamishna wakiwa na lengo la kutupatia elimu juu ya mabadiliko ya sheria ya fedha, na imekuwa ikifanyika hivyo sisi kama mamlaka tukiwa tunatoa elimu na awareness kwa watumishi, kwa wadau mbalimbali, mawakala wa forodha, jumuiya ya wafanyabiashara na wote ambao wanahusika kwenye mnyororo mzima wa masuala ya kodi. Kwa kupitia siku ya leo tumeweza kushiriki watumishi wa forodha mkoa wa Mara kutoka vitengo mbalimbali vya mkoa huu, lakini pia wadau wetu wa forodha wakiwemo mawakala wa forodha na baadhi ya wafanyabiashara wadogo. Lengo kuu la kufanya semina hii ni watu wapate uelewa mzuri wa mabadiliko haya ambayo yanafanywa na serikali kila mwaka, na kuweza kujua wataweza vipi kufanya biashara zao, kuratibu biashara na kuweza kulipa kodi ili tuweze kukuza maendeleo ya nchi yetu. Lakini sambamba na hilo pia kupitia semina hii tunapata uelewa mkubwa na kuwaasa watu wengine pia kuacha shughuli za magendo, kwa sababu sheria zetu ni rafiki na zinajaribu kuona biashara zinavyofanyika ili kila Mtanzania na yoyote yule mfanyabiashara aweze kufanya biashara vizuri kwa uhalali na kuacha shughuli za magendo. Hivyo nichukue nafasi hii pia kuwaasa wananchi tuache magendo na tupite katika sehemu ambazo ni sahihi za zilizokuwa authorized za kisheria na kuweza kulipa kodi zetu kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu.
Asante, mimi naitwa Hassan Minga, ni afisa forodha kutoka makao makuu Dar es Salaam na mwezeshaji wa semina za mabadiliko ya budget ambayo yako covered kwenye sheria ya fedha ya mwaka 2025. Katika utaratibu huu ambao tunapita kwa maafisa na wadau wengine wa forodha, hasa mawakala wa forodha, wazalishaji wa bidhaa mbalimbali ambao pia wanapata nafuu kwenye sheria za kodi, tunatoa yale ambayo serikali kwenye bajeti yake ya mwaka husika inakuwa imekusudia, sera husika zina malengo gani, lakini pia sheria husika inaleta nini ambacho kinabadilika kwenye sheria za kodi, na ili tuwe katika utaratibu ambao unawezesha serikali kukusanya kodi yake kwa wakati, lakini pia kurahisisha ulipaji wa kodi. Wadau wetu hawa wakubwa wanakuwa wanaipata semina hii kwa wakati ili kuweza kuwajulisha nini hasa malengo, lakini pia na utaratibu ambao sheria imeweka. Semina hizi zinasaidia maafisa wanakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kutambua umuhimu wa mabadiliko. Wadau ambao ni mawakala wa forodha wanakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kujua nini kimebadilika ili waweze kuwashauri wateja wao ambao ni wafanyabiashara, lakini pia wazalishaji ambao pia serikali inakuwa inawapa nafuu kwenye baadhi ya bidhaa ambazo wanatumia kwenye uzalishaji wa bidhaa zao, wanakuwa pia kwenye nafasi ya kujua malengo ya serikali kwenye kutoa unafuu wa kikodi, lakini pia namna ambavyo serikali inataka waweze kuzalisha kwa wingi kuweza kusaidia nchi kukuza uchumi wake, kuongeza ajira, lakini pia kumfanya mlaji wa mwisho ambaye ni mwananchi aweze kupata bidhaa kwa unafuu mkubwa. Kwa hiyo tunaona umuhimu wa semina hizi unakwenda katika nyanja zote za kiuchumi, kwa maana ya sisi ambao ni watekelezaji wa sheria za kodi, wakusanya kodi ambao wanatusaidia kuweza kukusanya kodi kwa maana ya mawakala, lakini na wazalishaji kwa maana ya namna ambavyo sasa ile value chain ya uzalishaji inavyokwenda mpaka kwa mwananchi wa mwisho ambaye ni mlaji.
Kwa majina naitwa Robin Sindani, ni wakala wa forodha kampuni ya Glory Freight hapa Sirari. Sisi kama mawakala, kwa niaba ya mawakala wenzangu, tumeyapokea haya mabadiliko ya kodi. Kwa hiyo jukumu letu ni kushirikiana na wateja wetu kuwapa elimu kutokana na hiki kinachobadilika, kwa misingi kwamba tunalinda viwanda vya ndani, viwanda vyetu, ili na sisi tuweze kuzalisha kwa wingi na kufanya export zaidi kuliko kuimport. Kwa hiyo hii semina naona ni nzuri kwetu.
Na tunawakaribisha tena mara kwa mara kutukumbushia, kwa sababu kuna mambo mengine yanasahaulika, na tunaomba muwe mnatutembelea mara kwa mara. Changamoto ya kwanza, mabadiliko yanafanyika, semina huwa hatupewi muda ule ambao mabadiliko yamefanyika. Kwa hiyo tunaanza utendaji kabla ya semina. Maswali tunayapata kwa wananchi, lakini tunajaribu kuwaeleza kwamba unajua bunge linapomaliza ile budgetary session lazima kutakuwa na mabadiliko. Kwa hiyo huwa tunawaelimisha wale wengine wanatuelewa, ukiona wakishindwa kutuelewa tunawaleta kwa mainchaji na manager wa TRA kwa ufafanuzi zaidi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.